Hupata nyingi tabu huyu mtoto pale wanapoachana baba na mama, pale wanapoachana baba na mama. Inavyotakiwa katika dini yetu, mtoto kupata malezi baba na mama. Hili linasikitisha kwa huyu wetu mwana, baada ya kuachana baba na wake mama.
Assalamu alaikum mtazamaji wa SK News. Kama ilivyo kawaida na kila wakati huwa tunakwenda kukutana na madrasa tofauti tofauti, lakini leo jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba tumekutana na madrasa nyingine ambayo tunaamini kwa muda huu mchache ambao Mungu pia ametubariki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunakwenda kuzungumza kwa muda mchache na ndugu zetu ambao wanafanya vizuri, wanaiwakilisha vizuri tasnia ya usomaji wa kaswida kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini makazi yao kwa asilimia kubwa na shughuli zao wanazifanya kisiwani Zanzibar. Sio wengine ni hawa ambao niko nao na unapata kunitazama hapa hapa kupitia SK News, na naamini watakwenda kujitambulisha kwa kila mmoja wao japo kwa uchache, na atakuwa anazungumzia kwamba yeye anahusika vipi kupitia madrasa ambayo yanatokea, na cha msingi zaidi ni kwamba endelea tu kufuatilia kipindi hichi kuanzia muda huu mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hii ni SK News na tunakwenda vizuri kuanzia muda huu mpaka tutakapomaliza interview yetu. Hapa pembeni yangu mkono wangu wa kushoto niko na Ukti, lakini pia hapa katikati kuna Ukti mwingine na watatu yuko hapa pembeni kidogo. Wanaweza wakajitambulisha kwa majina kwamba wao ni akina nani, lakini wanahusika vipi kwenye madrasa ambayo wao wanaitumikia mpaka hivi sasa. Naamini tutaendelea kufuatiliana vizuri mpaka mwisho wa kipindi hichi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rahma Salum, ni kiongozi wa Almadrasatul Mash-aari Alharami.
Mpaka sasa hivi historia yenu kiufupi ikoje?
Historia yetu Almadrasatul Mash-aari tumeanza mwaka 2015 na tulianza pale Bububu Melani tukiwa na wanafunzi wachache kabisa.
Ndio. Ndio.
Ndio tumeanza moja kwa moja kuingia katika tasnia hii ya kasida na ndio mpaka sasa tuna mwendelezo wake.
Sawa, nimekusikia vizuri hapo, nasema mlianza mkiwa wachache. Mlianza wachache, kwa kumbukumbu zako labda mlianza mkiwa wangapi?
Tulianza tukiwa viongozi wanne, nikiwemo mwanamke peke yangu pamoja na huyu mwanafunzi alikuwa mdogo kabisa. Ndio tulianza nao, walikuwa watatu.
Ndio. Umesema tangu mwaka
2005, 15.
2015 mpaka leo hii bado mnapambana.
Ndiyo.
Ni changamoto gani ambazo mnazipitia?
Changamoto zipo nyingi tu.
Kama
Ya kwanza kukosa wafadhili, ya pili kuwa na sapoti na watu ambao katika haya masuala ya kasida, kwa sababu tumeanza muda lakini hatujafikia kule ambapo tunataka tufikie.
ndio. Ndio.
Ndio hivyo.
Wafadhili. Umezungumzia kitu wafadhili, na wafadhili ni kitu kikubwa. Labda kupitia madrasa yenu na kile ambacho mnakifanya, labda mnahisi kuna ushawishi kiasi gani wa kuweza kumshawishi mtu mpaka akaja kuwekeza nguvu yake kwa upande wenu nyie?
Ndiyo upo, kwa sababu tunayo pale YouTube channel yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mfadhili ana uwezo wa kuangalia katika YouTube channel yetu akaona mambo ambayo tunayafanya. Kuanzia kasida, ujumbe wake, hata wanafunzi uchezaji wao. Kwa hiyo mwenyewe anaweza akashawishika akiona mambo ambayo tunayafanya. Itapendeza zaidi kama atakuja pale chuoni.
Ndio. Wewe ni kiongozi, kidogo nina maswali ya hapa na pale ya kuweza kukuuliza kama kiongozi, na itakuwa ni jambo zuri zaidi kama utaweza kutujibia. Cha kwanza, tunafanya kasida, lakini kwa hapa kwetu Zanzibar Imekuja kuonekana kasida imekuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu kuna watu hawafanyi kasida ikiwa kwenye uhalisia, na mwisho wa siku wanafanya kasida inakwenda kuwa na ladha tofauti tofauti. Tangu wameanza kuwa na mastudio, mfano kasida za siku hizi tunazisikia zinakwenda kwenye midundiko na nini. Kwanza tuanzie hapo, wewe kwa upande wako kama kiongozi, hili unalichukuliaje?
Mie nalichukulia tofauti kwa sababu kasida ina ujumbe wake na ujumbe inakuwa vizuri wale tunaowafikishia ambao wa jamii yetu iweze kuielewa, lakini pia yani wauelewe ule ujumbe kikina zaidi, sio kwa ule midundiko ambayo kama tuseme sasa hivi utaona kama kasida ipo kwenye mfumo wa taarabu. Kwa hiyo ile haipendezi na tunaiharibu hasa ile ladha ya kasida. Tunashukuru Baraza la Sanaa kwa mpaka sasa juhudi ambazo wamezichukua kuweka kasida ambazo zina ujumbe na wale ambao wanatumia kasida kwa kufanya kama rusha roho tuseme, au ndo hizo taarabu.
Sawa, kasida ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii ili tuweze kuelimika kupitia dini yetu ya Kiislamu, lakini kuna watu wanaitumia kasida kama biashara. Hii kwa upande wako imekaaje? Mnafanya kasida kufikisha ujumbe au mnafanya kasida kama biashara?
Ipo kote kote, unafikisha ujumbe lakini na chochote na wewe uingize, kwa sababu hata ukiwa unatoa ujumbe lazima uwe na kitu ambacho kitakuongoza, mfano kwenda kupiga biti, kurekodi, zote zinataka pesa. Kwa hiyo kama kila siku utakuwa unatoa kasida alafu huna chochote, itakuwa sidhani kama utakuwa na mwendelezo wa kutoa. Isitoshe huna mtu ambaye anakusupport katika kutoa zile kasida. Kila kitu jitegemee wewe mwenyewe. Mfano kama sie madrasa tusubiri mpaka pesa za michango za wanafunzi ndio tuweke hizi za chuo, hizi za mambo ya kasida.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta lazima na wewe unatoa kasida lakini upate chochote ili uweze kutoa na nyingine watu wazidi.
Semaga matashtiti, manjonjo. Sasa kwenye hayo manjonjo ukaambiwa labda tuchangalie wimbo wa msanii fulani wa Bongo Flava ili kuweza kunogesha na kuchanganya ladha ya kile ambacho nyinyi mnakifanya. Hii shei kukutokea, lakini pia ulichukua hatua gani?
Mi haijai kunitokea.
Kweli. Na umefunga.
Nimefunga, haijai kunitokea hiyo.
Haijai kutokea. Hiyo hichi umezungumzia mkasa ambao ulikufanya wewe mkapunguziwa pesa ambayo mlikuwa mnatakiwa kulipwa. Ni sababu gani ilifanya mpaka mkapunguziwa hicho kiasi cha pesa ambacho mlikuwa mmekubaliana?
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye tasnia ya kasida watu wengi wanapenda hayo mambo ya taarab live.
Ndio.
Mtu anakuja kukodi mnanda wako lakini yeye anajua moja kwa moja na nyinyi mnapiga mambo yale yale. Kwa hiyo tulipofika pale sisi tuna kasida kama tu just za harusi zile, mnasherekea, mnacheza kama hivyo. Kwa hiyo yule mwenye shughuli anakwambia mimi naomba taarabu fulani, anaiomba sasa hiyo taarabu. Kwa hiyo na nyinyi hamna. Kwa hiyo mnakwazana, mnaenda basi nataka kasida hii lakini ina mfumo wa taarabu. Pia mnakuta hamuna. Kwa hiyo anakuambia basi hajaridhika na shughuli yake, mtapiga mnavyotaka nyie lakini bei inapungua.
Inapungua.
Kwa hiyo bei mlokubaliana sio, kwa sababu alivyokuwa anataka yeye sivyo. Kwa hiyo ndio unakuta hiyo pesa anatupunguzia, tena ndio mnachukua kishingo upande.
Sawa. Naomba nisiingie sana kwenye swala zima la biashara, lakini ninavyoamini kwamba kile ambacho nyinyi mnakwenda kukifanya, ina maana kwenye mapatano malipo waga ni baada ya biashara au kabla ya biashara ndo mnafanywa malipo?
Mwanzo analeta nusu katika yayo makubaliano ambayo ametajiwa. Tutakapofika sisi pale kwenye shughuli, tukianza shughuli yake anatumalizia pesa yetu.
Sawa. Mtazamaji wa SK News, hapa tunakwenda vizuri, lakini pia naamini kwa kile ambacho unaendelea kukifuatilia mpaka hivi sasa, mambo mengi zaidi ambayo unahitaji kuyafahamu pia, kwa sababu tupo kwenye kisiwa ambacho ni kisiwa kimebarikiwa zaidi na kuna vitu vingi zaidi ambavyo utakwenda kujifunza kupitia hichi ambacho tumeamua kukianzisha sisi kama SK News, kwa kufuatilia madrasa baada ya madrasa ili kuweza kupata kujua taratibu, lakini pia hawa maukti wana engineer vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda sawa sawa, hawapingani na matakwa ya wananchi, wanahakikisha wanamridhisha kila mmoja, lakini pia ili kuhakikisha kwamba tasnia ya kasida inaendelea kuwa na sifa yake ile ile, ili kuondokana na ile ladha ya kuchanganya changanya midundo, kuchanganya, kuingia studio, kufanya hichi na kile, mwisho wa siku kujikuta kwamba ladha ya kasida ambayo ina uhalisia inavurugika na kwenda kufanya vitu vingine ambavyo viko nje ama kinyume, na mwisho wa siku tunaambiwa kabisa katika imani kwamba tunamchukiza Mungu kutokana na kile ambacho tunakwenda kukijenga sisi wenyewe binafsi. Lakini ndani yake pia umetuambia kupitia madrasa yenu mlikuwa na Ukti mdogo mdogo hapa ambaye pia alikuwa ni mdogo kabisa. Sawa. Tunataka tuzungumze naye hapa ili tuweze kufahamu sasa yeye amepitia wakati gani, kwanza kuanzia malezi, lakini pia mafundisho ambayo tunaamini kwa namna moja ama nyingine kupitia imani ya dini ya Kiislamu kwa asilimia kubwa huwa kikubwa ni kumtakatisha kwanza na kumfanya akaonekana ni mbora kwa kila mmoja, lakini kikubwa ni kwamba atajitambulisha kwa majina na atazungumzia mwenyewe kile ambacho alikutana nacho mpaka umri ambao yuko nao sasa hivi. Nimesema alianza akiwa mdogo sana, 2015 mpaka leo hii, naamini ni miaka kadhaa imesogea kidogo. Binti kuna vitu vingi zaidi kajifunza kupitia madrasa yake, na mpaka sasa hivi tunaamini kuna kitu ambacho yuko nacho kupitia umri mdogo na ambao wanamtizama kupitia SK News sasa hivi. Kuna kitu tunataka tukipate kutoka kwake. Kwanza ladha. Tunaamini kwenye ukuaji, makuzi, kuna vitu vingi ambavyo mtu anafundishwa na mtoto anaanza kumeza akiwa bado mdogo sana. Ukti, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sauti kidogo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sunna Mohamed Hamis.
Sunna Muhammad Hamis. Sawa. Unaweza kutusomea kasida moja?
Ehe, naweza.
Haya, sawa, mtupe.
Hupata nyingi tabu huyu mtoto pale wanapoachana baba na mama, pale wanapoachana baba na mama, inavyotakiwa katika dini yetu, mtoto kupata malezi baba na mama. Hili linasikitisha kwa huyu wetu mwana, baada ya kuachana baba na wake mama, azikosa haki zake za msingi pale wanapotengana baba na wake mama, baba na wake mama.
Safi, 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 safi. Sawa. Mtazamaji wa SK News, naamini kuna ladha ambayo umeipata. Hii ni ladha ya Kizanzibari kabisa. Imefanya vizuri kwa asilimia kubwa, na kasida ipo na inafanya vizuri pia, na kwenye mitandao ya kijamii ipo, na ukizunguka zunguka kwa asilimia kubwa utakwenda kukutana na sauti ya binti hapa, na kila kitu ambacho umekisikia hapa naamini kipo live kabisa kupitia SK News. Sawa, tunakwenda na maswali yetu kidogo kadhaa ambayo tunakwenda kumuuliza hapa kwa muda huu mchache ambao tuko nao, ili tuweze kupata kujua ni changamoto gani ambazo yeye amekutana nazo, lakini pia anaweza akawazungumzia vipi walezi wake kupitia madrasa ambayo yeye yupo mpaka hivi sasa. Una umri gani mpaka sasa hivi?
Na umri wa miaka 13,
Una miaka 13. Umeingia madrasa ukiwa na umri gani?
miaka 7.
Miaka 7. Miaka 7 ni midogo sana. Hapo madrasa kuna mwalimu unampenda sana kuliko wote? Nani?
Usas Juma.
Ustaz Juma. Isije kuwa unamtaja kwa sababu yuko karibu yako na anakutizama. Lakini si kwa upendeleo pia, na ustaz asijisikie vibaya kwa sababu hayo ni mapendekezo ya mtoto, na mtoto kaamua kuzungumza kaweka wazi. Tunajua mtoto huwa haongopi, anazungumza ukweli. Sawa. Unampenda kwa sababu ya hachapi.
Sio kama hachapi, anapenda tu, anatupenda, anatujali.
Ana? Ndio, anawapenda, anawajali. Walimu wengine
Pia nawapenda.
unawapenda, lakini Juma akazidi zaidi. Labda sasa kwa ile kasida ambayo umetusomea hapa, siku ya kwanza ambayo wewe unapewa, ili kuchukua muda gani kuweza kuiweka akilini, kuiweka kichwani mpaka ukafikia kipindi unaenda studio na ukafanya kama ambavyo ulikuwa umeagizwa?
Muda wa siku 3.
Siku 3 uko umeichukua yote, na ile kasida yote iko kichwani kwako, yaani unaweza ukaisoma yote.
Sasa hivi
Sio sasa hivi. Yote upo nayo, si ndio?
Haya, tunarudi sasa kidogo kwa upande mwingine na mtazamaji wa SK News. Kuna kitu kimoja ambacho tunaamini kwa asilimia kubwa sana watoto wanapenda kukutana nacho hata kwenye mazingira tofauti tofauti ambao wanakuwa nayo, na tunajua kupitia imani yetu ya dini ya Kiislamu kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza pia kidini. Kwa upande wake sasa, binti ambaye tuko naye hapa, unashauri nini watoto wenzako wasiopenda madrasa?
Na washauri waje madrasa wapate kusoma Qur'ani, kusoma pia kasida kwa upande mwingine.
Ndio. Ndio.
Asante.
Haya, sawa. Na mtazamaji wa SK News, naamini kuna mengi zaidi ambayo unaendelea kuyasikia hapa na kuyatizama moja kwa moja mubashara kupitia SK News ambayo ukiingia tu kwenye mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa Facebook inasomeka kama SK News, lakini ukiingia upande wa YouTube channel inasomeka kama SK News. Inafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani Tanzania.